Uzinduzi ambao tunaofanya leo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mpango harakishi na shirikishi kwa jamii unaolenga kufikia malengo ya utoaji wa chanjo kwa kila mkoa na kila halmashauri nchini. Ndugu zangu, niseme wazi, nimepewa na Rais Samia Suluhu Hassan dhamana ya kusimamia afya za Watanzania, na nataka niseme kwamba bado tunao ugonjwa wa korona nchini kwetu. Korona bado ipo, uviko 19 bado upo, lakini Mheshimiwa Makalla amesema vizuri, ugonjwa upo, lakini tunaowaona katika hospitali zetu ambao wanateswa na ugonjwa huu hadi kufikia kuwekwa katika mashine za oksijeni na ventilator ni wale ambao hawajachanja. Kwa hiyo, kwa sababu ugonjwa wa uviko 19 bado upo na kwa sababu ipo hatari au tupo katika tishio la kupata wimbi la tano la mlipuko wa uviko 19, ndio maana pia leo tunazindua mpango huu wa Global Vax ili kuweza kuwatayarisha Watanzania kupambana na wimbi linalokuja la uviko 19. Tumepita katika mawimbi manne ya uviko 19, na kama Wizara ya Afya tunaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa huu duniani. Nadhani mkifuatilia vyombo vya habari katika kipindi cha wiki 5 zilizopita, kuna ongezeko kubwa la wagonjwa wa uviko 19 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, hususan nchi za kusini mwa Afrika. Afrika Kusini imeripoti visa vipya 186,254 ikilinganishwa na wiki 4 zilizotangulia ambapo kulikuwa na visa 47,429. Lakini pia nadhani mmesikia wenzetu Kenya wametangaza pia ongezeko la idadi ya wagonjwa wa uviko 19. Kwa hiyo kutokana na mwingiliano wa kibiashara baina ya nchi yetu na nchi nyingine, tumeona kama serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuongeza nguvu na jitihada za kusimamia afua za kukabiliana na ugonjwa wa uviko 19, kwa kuwa nchi yetu ipo kwenye hatari ya kukumbwa na wimbi la tano la mlipuko wa ugonjwa wa uviko 19. Na njia nzuri ya kukabiliana na ugonjwa huu wa uviko 19 ni njia ya chanjo. Na kipekee tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi makubwa na magumu ya kuruhusu chanjo iweze kutolewa katika nchi yetu ili tuweze kuwalinda Watanzania dhidi ya ugonjwa huu wa uviko 19. Kwa hiyo Rais Samia alizindua chanjo hii tarehe 28 Julai 2022, na nafurahi kueleza kwamba toka chanjo imezinduliwa tumeweza kuwachanja Watanzania 4,684,059, sawa na asilimia 15.2. Kwa hiyo toka tuanze kutoa chanjo hadi jana tarehe 1 Juni 2022 tumewachanja Watanzania takriban milioni 4.6, sawa na asilimia 15 ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ambao tunawalenga kuwapatia chanjo ya uviko 19. Kwa hiyo tuna takribani Watanzania milioni 60. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia ya 70 ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni takribani Watanzania milioni 21.5.
Kwa hiyo tumepania kama Wizara ya Afya ikifika Disemba tuweze kuwapata Watanzania wengi ili tuweze kufikia kinga jamii, herd immunity, ambayo itatuwezesha kupambana na ugonjwa huu wa UVIKO-19. Na kwa sababu hiyo serikali kushirikiana na wadau wetu ikiwemo Shirika la Afya Duniani WHO, UNICEF, Gavi na wadau wengine wa Global Vax, tumeongeza vituo vya kutoa chanjo kutoka 550 mwezi Julai 2021 na hivi sasa tuna vituo 7,000. Kwa hiyo hakuna sababu ya Mtanzania kutopata chanjo ya UVIKO-19 kwa sababu tumeboresha na kusogeza huduma kwa wananchi. Lakini pia tumeidhinisha matumizi ya aina 5 za chanjo: Janssen, Pfizer, Moderna, Sinopharm na Sinovac. Kwa hiyo chanjo hizi zimethibitika kwamba ni salama, zina ubora na ufanisi katika kuwakinga wananchi kupata ugonjwa wa UVIKO-19, na chanjo hizi zimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mko hapa, Wanatemeke, wana Dar es Salaam pamoja na Watanzania wote, tumeelezwa hapa na balozi wa Marekani kwamba tumepata msaada wa chanjo. Kwa hiyo tumepata msaada wa chanjo takriban dozi milioni 13.4, na kati ya hizo dozi milioni 5 tumezipokea kutoka ubalozi au serikali ya Marekani. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kumshukuru balozi wa Marekani kupitia kwake serikali ya Marekani kwa kutuunga mkono kuhakikisha tunawapa Watanzania chanjo ya UVIKO-19 ili tuweze kuwakinga na hatari au kuingia katika ugonjwa mkali zaidi wa UVIKO-19. Lakini pia kwa niaba ya serikali napenda kuwashukuru wadau wetu, Shirika la Afya Duniani, UNICEF, Gavi, WHO na wengine wote ambao wametuwezesha kuweza kutoa chanjo hii ya UVIKO-19. Lakini tunayo changamoto moja. Changamoto ambayo tunayo, kuna Watanzania wenzetu wamepata chanjo ya Sinopharm, Pfizer na Moderna, ambapo walipaswa kupata dozi mbili, wao wamepata dozi moja. Kwa mfano, wateja ambao hawakurudi kupata dozi ya pili ya chanjo ya Sinopharm ni kama 308,164, sawa na asilimia 25. Chanjo ya aina ya Pfizer watu 147,345, sawa na asilimia 36 hawakurudi kupata dozi ya pili ya chanjo ya Pfizer. Na chanjo ya Moderna waliopata dozi moja na hawajarudi kwa dozi ya pili ni takribani watu 161,580. Kwa hiyo nitoe wito kwa wote ambao hawajakamilisha dozi kuhakikisha wanakamilisha dozi ya chanjo ya UVIKO-19. Lakini kupitia jukwaa hili niwaombe sana wadau wetu wa maendeleo ambao mnatusaidia kupata dozi za chanjo, hususan serikali ya Marekani. Watu wanapenda dozi moja. Mtu anataka apigwe dozi yake moja aondoke. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie chanjo ya JJ ili tuweze kuwapata watu wengi zaidi ambao wanataka kupata dozi moja. Lakini pia tunaendelea kuwaomba wadau wetu waweze kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunapata dozi za kutosha ili tuweze kuwachanja Watanzania wote ambao tunawalenga. Na ndugu zangu, tumesema tunalenga kuchanja Watanzania wa kuanzia umri wa miaka 18. Lakini naomba niseme, kama wewe Mtanzania una zaidi ya miaka 60, Nenda kachanje, nenda kachanje. Kama unaishi na magonjwa sugu kama vile kisukari, shinikizo la damu, virusi vya ukimwi, saratani, usisubiri, nenda kachanje. Tumeambiwa na Mpoto, kuna mambo unaweza kusubiri, lakini chanjo haipaswi kusubiri. Kwa hiyo kama wewe ni mtoa huduma katika hoteli, magereza, polisi, watu wanaofanya kazi katika maeneo ya utalii, mbuga za wanyama, hoteli za kitalii, walimu, watu wa kwenye benki, waandishi wa habari, mtu yeyote ambao mnakutana na watu wengi kila siku, usisubiri, nenda kachanje.